Na karibu tena mtazamaji wa Mtani TV, na leo ni siku nyingine ambayo imebarikiwa zaidi, lakini jambo kubwa ambalo tunaenda kulizungumzia ni kuhusiana na tetesi ambazo wanahusishwa nazo klabu ya Simba Sports Club, hasa kwenye upande wao wa kushoto ambao anacheza Anton Mligo. Watu wameona hapana bwana, anapaswa kuongezewa nguvu, na jicho limeenda mpaka Afrika ya Kusini na kwenda kumtazama beki wa zamani wa Stellenbosch ambaye kwa sasa anakipiga kwenye klabu ya Mamelodi Sundowns, Fawaaz Basadien. Bana Shabel, mambo vipi?
Bana, fresh kabisa.
Uko vizuri kabisa?
Mimi niko poa kaka.
Bana, umezisikia hizo tetesi ambazo zinamhusu Fawaaz kuhusishwa na klabu ya Simba. Labda watu wanatamani kufahamu ni beki wa namna gani, lakini pia anaenda kuongeza nini kwenye upande wa kushoto.
Fawaaz Basadien ni fullback ya kushoto. Huu ni fullback ya kushoto ambaye kwa watu ambao walitazama mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita, nadhani watakuwa na walimuona kiwango chake hasa kwenye mchezo ambao Stellenbosch walicheza dhidi ya Simba Sports Club, michezo miwili ile ya robo finali ambayo Simba alishinda kwa aggregate ya goli 1-0, na alikuwa ni fullback ambaye anatengeneza mashambulizi mengi kutokea kushoto upande wa Stellenbosch, mahali ambapo alikuwepo yeye wingi ile kwenye flank ya kushoto, juu yake alikuwa winga mmoja hivi anaitwa Titus. Kwa hiyo ni fullback ambaye amekuwa na kiwango bora sana kwenye ligi ya Afrika ya Kusini, hasa kwa msimu uliopita wa 2024 2025, msimu ambao kwake ulikuwa ni the best season of his career, ni msimu wake bora kwenye career yake ya uchezaji. Huyu Fawaaz Basadien ulikuwa ni msimu wa 2024 2025, msimu ambao alimaliza mashindano yote akiwa na assist 8 pamoja na kufunga magoli 7 kwenye mashindano yote, hasa kwenye ligi kuu ya soka Afrika Kusini. Na hayo magoli ambayo anafunga yanatokana na uwezo wake mkubwa wa kufunga kwa njia ya kawaida open play, lakini pia ana uwezo mkubwa sana wa kufunga kwa njia ya set pieces, mipira kutenga hii kama ambavyo anafanya Jean Charles Ahoua, kona na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mchezaji mwenye huo uwezo mkubwa sana, lakini ana uwezo pia mkubwa wa silaha yake nyingine sana anayoitumia ni mipira mirefu ya kurusha. Kama ambavyo mmekuwa mkimuona kuna fullback wa Brentford msimu huu kwenye ligi kuu ya England, Kayode amekuwa akisifika sana kwa kurusha mipira mingi ambayo inaleta hatari kwenye lango la timu pinzani. Basi huyu Fawaaz Basadien naye pia ana uwezo pia wa kurusha mipira mirefu. Kwa miaka mingi sasa kuona mchezaji Simba mwenye uwezo wa kurusha mipira mirefu. Zamani alikuwepo Salum Kanoni, Amiri Maftah alikuwa na uwezo wa kurusha, lakini miaka hivi karibuni Simba hajai kuwa na mchezaji ambaye anaweza kurusha mipira mirefu.
Amiri Maftah.
Kwa hiyo endapo kama ukimpata huyu Fawaaz Basadien, wanaweza kaongeza kitu kingine cha tofauti ambacho hakipo kwenye klabu yake. Lakini huyu Fawaaz Basadien pia, kwa nini nakwambia msimu uliomalizika ndio ulikuwa msimu wake bora kwenye career yake, ni mchezaji ambaye pia katika timu ya Stellenbosch msimu uliomalizika yeye ndio alikuwa mchezaji bora wa klabu wa mwaka. Lakini sio tu kuwa mchezaji bora wa klabu wa mwaka, Fawaaz Basadien alikuwa pia ndio mchezaji bora wa wachezaji, yani wachezaji walipiga kura wa Stellenbosch wakamchagua kwamba wewe kwa msimu huu uliokuwa nao unastahili kuwa mchezaji wetu bora wa mwaka wa wachezaji. Kwa hiyo alimaliza msimu wa 2024-25 akiwa na tuzo mbili katika timu ya Stellenbosch, akiwa na tuzo ya mchezaji bora wa mwaka wa klabu, lakini pia akiwa na tuzo ya mchezaji bora wa wachezaji kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Ndipo Mamelodi Sundowns ya mwalimu Miguel Cardoso wakaona kama ni mchezaji ambaye anaweza kuja kukiongezea nguvu kikosi chao cha Mamelodi Sundowns na wakamsajili aende kusaidiana na kushirikiana na mafulbeki wengine wa kushoto waliopo Mamelodi Sundowns, Divine Lunga pamoja na Aubrey Modiba.
Tumegusia hapo kwamba anaenda kuchukua nafasi ya Anthony Mligo. Kwani Anthony Mligo hafai kwenye upande wa kushoto ama mapungufu yake ni yapi?
Anthony Mligo ni fullback mzuri kijana, lakini kwa bahati mbaya sana msimu huu Simba kwenye kikosi chao hawana Upana kwenye eneo la fullback ya kushoto. Nikizungumza upana kwamba hawana depth, hawana wachezaji wengi kwenye eneo hilo la kushoto. Alisajiliwa Mligo, lakini baadaye alisajiliwa pia Nabi Kamara ambaye alitazamiwa kwamba atakuja kuwa ndo fullback wa kikosi cha kwanza cha Simba, lakini alivyoondoka kocha Fadlu, walipokuja makocha wengine hapa katikati wameonekana wakiwa wakimtumia zaidi kama kiungo wa katikati kuliko eneo ambalo alisajiliwa kama fullback ya kushoto. Kwa hiyo Mligo anabakia kama ni choice pekee kwenye eneo la upande wa kushoto. Kwa hiyo amecheza karibu mechi nyingi zote za Simba za hivi karibuni na amekuwa hana backup. Kwa hiyo Simba kwa nini wanataka kwenda kumsajili Fawaaz Basadien? Ni kwa sababu wanataka kuongeza depth kwenye eneo la upande wa kushoto. Haimaanishi kwamba Mligo ni mchezaji mbaya, hapana. Wanataka kutafuta cover, kwamba kuwepo pia na ushindani kwenye eneo la fullback ya kushoto kama ambavyo kuna ushindani kwenye maeneo mengine ya mabeki wa kati, kulia na maeneo mengine ya mbele. Kwa hiyo kama usajili huu wa Fawaaz Basadien ukikamilika, na kwa taarifa nilizonazo ni kwamba Simba wanamtaka kwa mkopo kwa sababu huyu ni mchezaji ambaye ndo kwanza ni newcomer kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns. Na Mamelodi kisa cha kutaka kumuondoa kwenye kikosi chao ni kwa sababu pia huyu Fawaaz Basadien hapati sana nafasi ya kucheza. Tangu amesajiliwa Mamelodi Sundowns amecheza mechi chache, zidi mechi 7. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa umri wake miaka 28 yupo katika stage ya kucheza zaidi, kwa sababu ni mchezaji ambaye ni future, watu wanamtazama kama ni mmoja kati ya wachezaji bora waliopo kwa sasa hivi wa ndani wa Afrika ya Kusini, na ni mchezaji ambaye kabla hajajiunga na Mamelodi Sundowns alikuwa ni mchezaji pia wa timu ya taifa ya Afrika ya Kusini. Amecheza cheza sana mechi nyingi hapa za qualifiers za AFCON, lakini kwa bahati mbaya yeye kutopata kwake nafasi katika kikosi cha Mamelodi Sundowns kimepelekea mwalimu wa Afrika ya Kusini Hugo Broos kutoshindwa kumjumuisha kwenye wachezaji ambao anakwenda nao Morocco kwenye mashindano ya mataifa ya Afrika, kombe la mataifa ya Afrika ambayo yanakwenda kuanza muda sio mrefu nchini Morocco. Kwa hiyo Simba wanachotaka kukiongeza kwenye kikosi chao ni kumuongezea mtu wa ushindani Anthony Mligo, lakini pia wanaangalia pia uzoefu, kwa sababu Mligo bado ni kijana mdogo, hana uzoefu mkubwa sana kwenye mashindano ambayo Simba wanashiriki, lakini huyu Basadien ni mchezaji mwenye uzoefu, umri wake miaka 28, ni mchezaji ambaye amecheza mechi nyingi za kimataifa kuanzia ngazi ya club akiwa na Stellenbosch, amefikisha timu yao kwenye hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho msimu uliomalizika, lakini pia amecheza timu ya taifa ya Afrika ya Kusini, lakini pia ni mshindi huyu msimu wa mwaka 2022-23 akiwa na kikosi cha Stellenbosch walichukua kombe la Carling Cup Afrika ya Kusini. Na kwa hiyo unaweza ukaona aina ya beki ambayo Simba wanamtaka kwenda kuongeza ushindani kwenye upande wa kushoto ni beki wa aina gani? Fawaaz Basadien.
Watu wanatamani kufahamu utofauti wa kiuchezaji kati ya Anthony Mligo dhidi ya Fawaaz Basadien.
Kuna utofauti. Anthony Mligo nafikiri ni fullback yule ni traditional fullback. Nikizungumza traditional fullback nazungumza ni wale mafullback wa kizamani. Yani msingi kwanza ni kuzuia, ni uwezo mkubwa sana wa kuzuia, kujilinda zaidi, yani silaha yake kubwa sana ni kujilinda, lakini sio modern kwamba wa kisasa kwamba anaweza anashambulia sana, kwa sababu tofauti ya traditional na modern, traditional fullback ama mafullback yao ya kizamani msingi wao mkubwa sana ama sifa yao kubwa ni kuzuia, kuhakikisha kwamba upande wao wa kulia ama kushoto wanapiga kufuli kwamba hapiti mtu, ndio kitu cha kwanza. Lakini hawa modern wao kwanza kupandisha sana mashambulizi, utamkuta sana anafanya zile overlapping runs, utamkuta sana anafanya zile underlapping runs kupitia ndani. Lakini hawa traditional mara nyingi wao kazi yao sana ni kuzuia. Ndio hicho unakiona kwa Mligo, mara nyingi anazuia sana. Unaona amecheza mechi nyingi sana akiwa na Simba, lakini hajawa effective sana pindi timu inaposhambulia. Mara nyingi anakuwa nyuma, hapigi sana cross, hashambulii box kama ambavyo tuliwahi kumuona fullback wa kushoto wa Simba Zimbwe alikuwa anafanya upande ule wa kushoto. Kwa hiyo ndio tofauti wake Mligo yeye na huyu Fawaaz Basadien. Mchezaji huyu Basadien yeye ni modern fullback, ana uwezo mkubwa sana wa kucheza kwa kujilinda, anaweza kazuia vizuri kwa sababu ana hizo nguvu, lakini pia ni mzuri, ana silaha ya kushambulia, kuliattack box na kupiga sana cross na tena accurate ambazo zinafika kama ambavyo nilieleza kwenye takwimu zake za msimu uliomalizika. Alikuwa na magoli 7 Unaweza kuona namna ambavyo yuko effective kwenye boksi la akivuka boksi kwenda kwenye nusu ya mpinzani, lakini pia ufanisi wake wa kuwatazama wachezaji wenzake waliopo mbele kwa cross zake ama mipira yake ya mwisho ni wa kiwango kikubwa sana. Alimaliza pia akiwa na assist 8. Kwa hiyo huo ndio tofauti wa Anthony Mligo na Fawaaz Basadien. Fawaaz game yake imebalance, ni mzuri kwenye kushambulia sana, ni mzuri pia kwenye kujilinda. Huyu Mligo yeye zaidi ni mzuri kwenye kuzuia, lakini kwenye kushambulia hana hizo sifa, na ni mchezaji ambaye naamini with more time, kadiri atakavyozidi kucheza anaweza kaendelea kuimarika, kwa sababu bado ni mdogo na ana room kubwa sana ya kuimprove.
Simba wameifanya Mamelodi kuwa kama kichaka chao sasa hivi. Wanayemhitaji yoyote wanaenda wanachukua wanaondoka naye. Kwa nini?
Nafikiri ni muda mwingine ni mahusiano mazuri ya hivi vilabu yanaweza kuwa yanarahisisha sana hizi deals kuwa zinakwenda kwa urahisi kidogo. Na nikizungumza mahusiano mazuri yanaanzia kwa wamiliki wa hizi timu. The Motsepe family, Mo Dewji, ni watu wafanyabiashara ambao wanakutana, wanazungumza sana na wana mahusiano mazuri sana. Kwa hiyo sidhani kama kutoka kuna ugumu sana, kwa sababu Simba tayari wameshafanya biashara wachezaji wawili kutoka Mamelodi Sundowns kama walivyozungumza. Msimu kwenye sama hii walikwenda pale kumchukua Rushine De Reuck, lakini pia wakamchukua na Neo Maema. Lakini pia kuna taarifa kwamba walikuwa wanamtaka pia Thapelo Maseko. Lakini pia unaona tena hizi taarifa kwamba wanamtaka Fawaaz Basadien, na inawezekana deal la Fawaaz likawa sio gumu sana, kwa sababu huyu ni mchezaji ambaye anataka kucheza na Mamelodi Sundowns nafasi ya kucheza imekuwa ni ngumu, kwa sababu nimekwambia hapo Miguel Cardoso anakwambia wachezaji ambao wanacheza nafasi ya Fawaaz Basadien, Aubrey Modiba pamoja na Divine Lunga ambaye huu ni beki wa kati, lakini muda mwingine wapo katika kiwango kizuri ama cha juu kuliko huyu Fawaaz Basadien.
Zimbabwe.
Kwa hiyo level ya ushindani katika kikosi cha Mamelodi Sundowns ni kubwa, ndio maana unaweza kuona wachezaji hawa wanaomba kuondoka ili wakapate changamoto nyingine ama wakapate nafasi nyingi ama kubwa ya kucheza, tofauti na kuendelea kung'ang'ania mahali ambapo hawapati nafasi ya kucheza na viwango vyao vinaweza vikawa vikatetereka na mwisho wa siku wakapoteza status yao.
Hofu kubwa ipo kwa Neo Maema ambaye hajaonyesha uwezo mkubwa sana kama ambao alikuwa nao Mamelodi Sundowns. Vipi kwa Fawaaz?
Mimi sina shaka huyu ni mchezaji Fawaaz na Neo ni wachezaji ambao wapo katika trajectory ama katika mwelekeo tofauti. Neo amecheza muda mrefu sana Mamelodi Sundowns, zaidi ya misimu 5, na amepata game za kuingia na kutoka, kuingia na kutoka. Lakini huyu Fawaaz Basadien hana muda mrefu sana, anapata game za kushika hapa na pale, na kuna kitu anatamani kukiongeza ama kukionyesha kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns, ni kitu ambacho hapati hiyo game time. Kwa hiyo ni wachezaji tofauti. Na Neo changamoto nyingine ambayo inamkabili akiwa Simba ni kwamba nafasi yake kuna mtu pia anafanya vizuri, Morris Abraham anafanya vizuri kuliko yeye. Kwa hiyo inamwia vigumu kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Tofauti na Fawaaz, endapo kama akisajiliwa Simba na uhakika moja kwa moja anaingia kwenye kikosi cha kwanza cha Simba kwa sababu ya kile ambacho atakwenda kukileta ama kukiongeza kwenye kikosi cha Simba, na uhitaji pia wa mchezaji wa aina yake katika kikosi cha Simba ni kitu ambacho kitamfanya imuwe rahisi Fawaaz Basadien kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Simba na kufanya vizuri.
Bana mtazamaji wa Mtani TV, hakikisha umesubscribe ili kupata tetesi mbalimbali ambazo zinahusiana na masuala ya kisoka nje na ndani ya bara hili la Afrika.